Ai, noma sana. Very good. 42 tayari in the AM asubuhi ya leo. EACC imeamua. Jana nilisikia Mose akisema hiyo story sana na nilikuwa nacheka. Nilikuwa nacheka sana because katika idara tofauti tofauti Kenya Police ilikuwa inaongoza kwa masuala ya kutofanya kazi kimaadili kulingana na EACC, maanake ndio tume tu ya kupambana maadili na ufisadi nchini Kenya. Hiyo ndio docket yake. Alafu pia sema kwamba ufisadi umekithiri sana, lakini leo siguzii idara, nataka nikuguzie baadhi ya kaunti ambazo unaambiwa kwamba kiasi cha hongo kwa kila saa bwana, every hour. So ukipiga hiyo hesabu bwana, unapata kwamba hizi kaunti kuna vile ambavyo zinaleta pesa na ni pesa za ufisadi, mtu wangu. Yaani unaambiwa siku hizi ukienda ofisini ama ukienda mahali hawezi toka pale kama hujaambiwa toa kitu. Jamani, Uasin Gishu inaongoza katika hizo kaunti ambazo bwana kisa chake cha hongo kila siku kina huzunisha sana. Kwa hivyo unaambiwa bwana, kaunti ya Uasin Gishu inapokea hongo ya shilingi 25,873 kila saa, every hour. Alafu inafuatwa na Baringo. Baringo inapokea 16,156. Alafu sasa kuna kaunti ya Embu ambayo inapokea 12,878. Homa Bay, nilijua majirani, hey, nilijua masemeji lazima wakuwe wapatikane. Kaunti ya Homa Bay 12,381 shillings. Alafu kuna Bomet 11,650. Najua kwamba wakazi wa 037 Kakamega wamefurahi sana, maana wajawasikia jina lao likitajwa pale. Alafu pia Vihiga nasikia mmefurahi sana, lakini labda mko top 10, you never know. Lakini hapa hawa bwana ndio naosikia, yaani Kenya nzima kaunti ya Uasin Gishu bwana inaongoza katika hongo, yaani 25,873, hicho ni kiasi cha hongo kwa kila saa, every hour. Ha! Na ukija katika wizara msikilizaji, those are ministries hapa nchini Kenya, unajua kuna idara wizara tofauti tofauti. Kuna wizara ya usalama wa ndani, hiyo ikiwa ni inaongoza pale na 47.8. Alafu kuna wizara ya afya. Sijui siku hizi bwana, ukitaka afya unaongana ama ni mambo ya kazi ama sijui, 19.7. Alafu unakuja pale wizara ya fedha pia iko na uozo pale. Wizara ya ardhi na makazi pia iko pale. Bila shaka hatungekosa kutaja wizara ya elimu. Eh? Kwa sababu gani? Kumekuwa na issue ya ghost schools, shule hewa. Mbona isiwe pale? Iko na 4.1 sijui ni percent ama kijina tu pale, msikilizaji. Sasa ili swala la hongo bwana, ha, hiyo sasa ni katika kaunti, alafu sasa katika wizara, alafu sasa kuna katika idara. Niliona pia watangazaji wako kwa supu. Sasa sijui hapo vipi, lakini so bwana, tatizo la hongo ha, ili sijui tunaweza semaje, na ni swala ambalo nimekuwa nikiuliza kwa muda mrefu sana kwamba unahisi kwamba hongo itawahi kuisha siku moja hapa nchini Kenya ama itakaa namna gani? Ya, hii ni takwimu za 2024 ya utafiti uliofanywa mwaka 2024 na EACC. What about this year? Na tuko Agosti. Eh? Sasa hiyo ya ghost schools, hiyo ambayo umesikia kuna pesa zinaenda katika ghost schools haijawekwa hapo, lakini unasikia elimu iko pale 4.1 Wizara ya Elimu. Sasa kama taifa are we safe? Are we safe? Lakini sasa wajua, hongo nayo hawezi kumlaumu rais, hawezi kulaumu nani. Hongo ni wewe na yule mtu anayechukua. Kwa hivyo wewe unayepeana na yule anayechukua, sisi ndio tunasababisha haya mambo. Na kwa hivyo labda ni katika huduma fulani unaambiwa ha, lazima utoe 200 ndio tukushughulikie. Chifu anakuambia ndio nikuandikie hii mambo yako ya basari, ama ndio nikupigie muhuri hii mambo lazima unipe 500. Manake pia machifu walikuwa pale, mapolisi, idara tofauti, madaktari na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi swali ambalo najiuliza, ambalo pia nahisi ni kizungumkuti, je, ili swala la hongo nchini litawahi isha? Na kama litaisha basi itakuwa ni lini? Na ndio liishe, inafaa tufanye nini? Changamoto.
Yanayo.